Sasa hapa ndipo ukae sasa usikilize hao wacha Mungu wenye vigezo vya kwenda peponi ni vipi? Allah amesema tu pepo ipo nzuri, imeandaliwa kwa wacha Mungu. Namba moja ya hao wacha Mungu, Allah anasema alladhina yunfiquna fi sarrai wal dharra. Watu wa peponi wasifu wao wa kwanza ni wale ambao wanatoa mali zao kwa ajili ya dini, fi sarrai, wakati wanapokuwa na furaha wanatoa. Hata kama timu yao imefungwa anatoa. Maana mwingine mtu timu yake ya mpira ikifungwa, hata salamu nyumbani asisalimiwe na watoto wake. Sasa bwana, toka hapa, mimi sielewi kabisa. Uelewi nini? Mtu anakwambia, mtu anavimba mishipa ya shingo, sielewi. Eti kwa sababu timu yake imefanyaje? Imefungwa, haelewi. Na mtu hata kuswali sikio aswali, siwezi hata kula kabisa. Ala. Na afadhali sasa, bora angekuwa mtu mwingine anaumwa kwa timu za hapa hapa nyumbani, lakini utamkuta mtu anaumwa kwa ajili ya Manchester, Real Madrid, hakuna hata mtu mmoja anayemjua huyu Mussa Chamwenyewe wa Tanzania, lakini mtu anaumwa na anakonda. Ilitokea mwaka mmoja Kenya, kama sikosei, kuna mshabiki mmoja alikufa, kuna timu yake moja ilifungwa. Sasa mtu unakufa kwa mawazo mpaka unalazwa kwa sababu timu yako imefungwa. Hivi inaingia akilini? Alladhina yunfiquna, kigezo cha kwanza cha watu wa peponi ni watu kutoa mali zao fisarai, wakati wa furaha, wadhara, na hata wakati wa huzuni. Mtu yupo katika huzuni, anaumwa, amefiwa, anauguliwa, lakini ukimfata ukamueleza jambo la kheri, mtu anatoa pesa yake. Niliwahi kuiona hii kwa almarhum Sheikh Hamis Said Khalfan, Mwenyezi Mungu amrahamu, ampe pepo ya Firdaus. Wakati anaumwa amepata stroke, na walimu wa madarasa yake ikiwemo mimi, kuanzia tarehe 20 tu kila mmoja anakwenda kugonga mlango kuchukua sadaka yake. Sasa ndo bosi anaumwa. Kibinadamu, shekhe wako aliyekusomesha, aliyokulea, amekufadhili katika mengi, kwenda kumuomba hela hali yako ipo kitandani, hivyo murua unaingia akilini, unakataa. Basi waalimu tukawa tunajivunga vunga kwenda, lakini yeye mwenyewe kwa Mungu alimpa bado kauli yake anayo, japokuwa mikono ilikuwa haina nguvu ya kuandika, lakini alikuwa anatuma watu wanakuja na waalimu wanakwenda kuchukua pesa zao, hali ya kuwa shekhe yupo kitandani amelala. Mtu mwingine akipata mtihani mdogo tu wa kuunguliwa moto kigodauni chake, basi wafanyakazi wote wa kampuni zake mishahara hawalipi mwezi huo. Lakini kigezo cha kwanza cha watu wa peponi, mtu kutoa chake, kutoa mali yake, kutoa sehemu ya anachomiliki kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mimi siku moja niliwaambia watu fulani pale msikitini, na hii kauli hii ninasema kila siku. Mimi ninapotaka kutoa mifano ya watu wanaojitolea, na utolea mfano sana msikiti huu wa Mwenye Mkuu. Mwenyezi Mungu awabariki kila la kheri. Sasa mimi ni shahidi, msikiti huu tokea unaanza kujengwa kwa jengo hili la kisasa, na nilikuwa nauona ulivyoanza na mpaka ulipofikia leo. Kwa akili ya kibinadamu unaweza kusema hapa labda kati ya nguvu Bakhresa, Mo, kina JCM, lakini hivi vikapu vikasimamisha ghorofa, wallahi mnastahiki kuigwa. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Na ndio Uislamu.
Uislamu haukufika hapa kwa maneno tu. Uislamu ulifika hapa kwa vitendo na watu kutoa vyao. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad wanaelezwa katika Qur'ani, wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Masahaba walioishi na Bwana Mtume Muhammad, ikifika wakati kuna jambo la kheri liko mbele yao linahitaji pesa, ikiwa mtu amekosa cha kutoa, wanalia na kwenda mbele ya Mtume Muhammad, analia, Rasulullah, natamani kutoa lakini sina cha kutoa fi sabilillah. Nani kishawahi kutoa mchozi hapa kwa sababu amekosa hela kutoa sadaka? Wengi wetu tunalia tukinyimwa, uongo? Na mwezi wa lawama ndio huo unakuja. Imamu hapa akiwa akukupa tende basi unahama na msikiti. Mimi nishawahi kuhukumu kesi hiyo kwamba kuna muumini fulani kahama msikiti eti kwamba amekosa tende magharibi wakati kufutua. Hivi kweli imamu huyu atakuwa na tende ngapi za kujaza watu wote msikitini? Yeye analetewa boksi moja mbili, sasa leo umepata, kesho umekosa, ndio utaratibu ulivyo, hana kontena 10. Na kuna mwingine alihama msikiti akawa hamfuati imamu, amekosa nyama ya mwezi wa mfungo tatu. Mimi simfuati imamu yule, mimi akuninyima nyama. Nyama kilo shilingi 10,000 tu ndio wewe inakutoa roho. Watu hapo shekhe hao. Tusiwe hivyo. Sisi tunatakiwa tuhuzunike ikiwa tumekosa cha kutoa fi sabilillah. Mtu anamiliki mali nyingi, anamiliki pesa nyingi, lakini ikifika sekta ya kutoa tu, na siku hizi watu wameimprove kabisa katika taaluma za kutoa. Mtu atawe na laki mfukoni, akiingiza mfukoni mwake pap, vidole vyake hivi, akitoa hivi buku, vidole shake vina macho. Mtu akiingiza akitaka, yani akiingiza hivi atawe na milioni, akigusa pap pap pap, ajua hii 1000 hii. Basi akiivuta shaka, unajua ndio kuona, unaweza kufahamu kama ndio ilikuwa hiyo hiyo moja, kumbe ana milioni 1 mfukoni. Vidole vina macho. Na hiyo buku yenyewe anaitoa shaka nyeusi. Mwenyezi Mungu anasema, mwanadamu anasema mali yangu, mali yangu, mali yangu. Wewe mali zako ni tatu tu. Mali zako ni tatu tu. Kuwa na majumba Magomeni hapa, kuwa na nyumba 15 mpaka 50, lakini mali zako wewe ni tatu tu. Ma akalta fa afnaita, ile ambayo umenunua chakula ukaenda haja ndogo ama kubwa, hiyo ya kwanza ndio ya kwako. Ya pili, ma labista fa ablaita, ulionunulia nguo ikavaliwa ikachakaa mpaka ukapigia deki mwenyewe upo hai, hiyo ndio ya kwako. Lakini kama ukifa uliacha kanzu kama yangu hii, anawezekana akaja kuivaa mtu afu akaja kwa ndio mume wa mke huyo huyo uliyemwacha wewe. Eleka vizuri. Ma tasaddaqta bihi fa huwa inda Allah, uliitolea sadaka utakwenda kuikuta kesho kwa Allah. Ndio mali zako hizo hizo. Tuulizane tu hapa kwa haraka haraka. Sisi tumeshazika matajiri, sawa eh? Makaburi hapa si matajiri wengi tushazika hapo. Kuna tajiri gani ambaye kazikwa na suti katika Waislamu? Au ukipiga mahesabu zile nguo wanazoondoka nazo maiti zinafika milioni 1? Eh? Sanda shilingi ngapi? Eh? Tufanye laki. Mtu ambaye alikuwa anatembelea gari ya milioni 300 400, nyumba anayolala mpaka umfikie kwenye kitanda chake, hapo katikati kuna vingorongondwa vingi, mpaka hata wewe mtoa roho anapata tabu kuingia ikiwezekana, sawa eh? Lakini siku anaondoka akhera, ameondoka na kitu ambacho katika mwili wake hakizidi 100,000. Mtu ambaye pocket money yake anatembea katika gari yake na milioni 20, hiyo ipo tu hapa emergency. Naeleka vizuri eh? Unajenga jumba kubwa, jumba hekalu, lakini sehemu unayoweka ubavu wala futi 6 haifiki. Naeleka vizuri eh? Sasa na cha kusikitika zaidi kwamba leo Waislamu utamkuta mtu kajenga jumba kubwa, Lakini hajampa Mwenyezi Mungu hata futi 5, hata sehemu ya kufanya ibada katika nyumba hiyo hakuna. Ikitokea mgeni kaja anahitaji kuswali, zinasogezwa kochi, ndio wanaandikwa mswala, watu wapate kuswali. Mtihani. Unaambiwa wewe dunia ukiipa kila kitu, wewe dunia ipe kila kitu, lakini yao itakupa kipande cha ardhi tu ambacho utakwenda kustiriwa siku ya kufa. Hakuna anayezikwa kwenye kaburi ukubwa kama nyumba hii, hakuna. Labda muamue tu kumpigia fensi kwa wehu wenu, mkaweka kaburi hapo katikati, lakini hakuna eneo la kaburi kwamba lifike ukubwa wa nyumba. Ukifa dunia itakupa kipande cha futi 6 tu au 5 cha ardhi cha kujistiri. Wasifu wa kwanza ni kutoa mali katika wakati wa furaha na wakati wa huzuni. Alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharra.